To do.
Tunashindwa kutengeneza, tunashindwa kutengeneza.
We are failing to do. This is not common.
Hii si ya kawaida,
This is the finger of God.
hiki ni kidole cha Mungu.
I want to say two things that happens with the finger of God.
Nataka kusema mambo mawili kuhusu kidole cha Mungu.
The finger of God can bring judgment over your enemies.
Kidole cha Mungu kinaweza leta hukumu juu ya adui yako.
The finger of God, number one, can bring what? Judgment over your enemies.
Jambo la kwanza, kidole cha Mungu kinaleta hukumu juu ya adui yako.
When God is in control of your life and enemies wants to attack you, the finger of God manifests.
Wakati Mungu anaendesha maisha yako na maadui wanataka kukupiga, kidole cha Mungu kinadhihirika,
It manifests to judge the enemies.
kinadhihirika kutoa hukumu dhidi ya adui.
Enemies in all areas.
Maadui kila upande.
They are enemies of sickness.
Kuna maadui wa magonjwa, kuna maadui wa mashetani,
They are enemies of Satanism. They are enemies who don't want to progress.
kuna maadui wasiotaka uendelee,
They are enemies that are planned to kill you.
kuna maadui wako nje kukua,
They are enemies that are doing different things.
maadui wanaofanya vitu tofauti.
But when you are a child of God, just as it happened to the children of Israel, the Egyptians were the enemies.
Unapokuwa mwana wa Mungu, kama ilivyotokea kwa wana wa Israeli, waganga wa Egypt wakaachilia mba kwa kuiba shamba ambao ungeweza kuwamaliza,
God released the ants that were not controlled. He started punishing them.
akaanza kuwaadhibu.
While the children of Israel were still okay, I came to announce to you today, for I know each one of us here has got enemies.
Wakati wana wa Israeli walikuwa sawa. Nimekuja kukutangazia leo, maana najua kila mmoja wetu anaye adui.
There are people that are against your life.
Kuna watu wako kinyume na wewe.
But I say, in this gathering, may your enemies experience, may the enemies experience, may the enemies experience the finger of God.
Natangaza katika kusanyiko hili, maadui wako wapigwe, maadui wako wapigwe, wacha maadui wapigwe na kidole cha Mungu, kidole cha Mungu.
The finger of God. When the finger, I mean, there's an experience of the finger of God
Wakati kuna kidole cha Mungu kwa adui,
to the enemies, it brings confusion in their territory.
inaleta kuchanganyikiwa katika hima yao.
God will cause them to be confused.
Mungu ataleta kuchanganyikiwa kati yao.
If they are planning you are coming this way, when you are going that way, they are the weapons to attack you.
Hata anapopanga kuja, unapoenda hivi, wako na silaha ya kukupiga, wataanza kupigana wenyewe.
They begin to fight themselves. I say, may God cause confusion.
Mungu alete kuchanganyikiwa, Mungu alete kuchanganyikiwa kwa kambi ya adui,
May God cause confusion to the camp of your enemies. Those that are not able about your life.
wale ambao wanawinda maisha yako.
The Lord point at your enemies and they scatter, and you have your passage.
Mungu anyoshe kidole na watawanyike, na wewe utapita salama, utapita salama, utapita salama.
You shall have a good, good passage. You shall go through. There is disaster.
Kuna mapigo.
When God points a finger to the enemies, they will experience disaster.
Mungu anapoonyesha kidole kwa adui, wataanza kupitia dhuluma, vitu havitakuwa kawaida.
Things shall not be normal. And I pray disaster to the camp of your life and the enemies.
Natangaza mapigo kwa kambi ya maadui wako, pawe na mapigo, kunakuwa na mwadhibu, wanateswa, wanapigwa.
Let there be disaster. There is torment. They are tormented. They are afflicted. When God points over your enemies, they are confused.
Mungu anaponyosha kidole, wanachanganyikiwa, wanapitia mateso.
They go through torture. May there be torture in their territories.
Wacha maadui kati yao wateseke, wateseke.
Their casualties. That's what happened to the children of Israel.
Hiyo ndio iliyotendeka kwa
God brought confusion as they were fighting the children of Israel.
Mungu, akaleta kuchanganyikiwa walipokuwa wanapigwa, walipokuwa wanateswa wana wa Israeli, kidole cha Mungu kikanyoshwa juu yao na wakawa na matatizo.
The finger of God went upon them, and they were in trouble. The second thing, the finger of God does not only judge, but it brings upliftment.
Kitu cha pili, kidole cha Mungu hakihukumu tu, pia huwa inainua.
When the finger of God points at you, if you were nothing, it will lift you up.
Kidole cha Mungu kinaponyoshwa juu yako, kama hukuwa chochote, kitakuinua.
I thank God for your testimony.
Nashukuru Mungu kwa ushuhuda wako,
I thank God, where is the brother, for his testimony.
yule ndugu aliyetoa ushuhuda.
When the finger of God finds you down and God wants to raise you, when it reaches you, it shall not leave you down.
Kidole cha Mungu kinapokupata chini, nataka kukuinua, inapokufikia haitakuacha chini.
You may not have resources.
Wenda usiwe na pesa,
You may not have people to help you.
wenda usiwe na pesa wa watu wa kukusaidia, wenda usiwe na muunganiko.
You may not have connection. When the finger of God
Makusudi ya Mungu.
The finger of God brings judgment to the enemies.
Kidole cha Mungu kinaleta hukumu kwa adui, na nasema kila magonjwa katika mwili wako ni adui wa maisha yako.
And I say, every sickness of your body is the enemy of your life. And let there be judgment.
Pawe na hukumu, upone kwa jina la Yesu, upone kwa ile ugonjwa, kwa njia ya umaskini.
In other words, be healed. Be healed from any disease, any poverty is the enemy in my life and in your life.
Maskini ni adui katika maisha yangu na yako.
May God point at it.
Mungu anyoshe kidole.
And may God point at it.
Mungu anaponyosha kidole, umaskini katika jamii yako, umaskini katika jamii yako itatolewa, wakuwe na maendeleo katika jamii yako, katika eneo yako.
That poverty in your family, that poverty in your community, may it be pushed away. That there be development in your family, in your area. I'm speaking about the finger of God as I declare every enemy of your health, every enemy of your family, every enemy of God's will, may God judge it.
Naongea kuhusu kidole cha Mungu napotangaza kila adui wa uzima wako, kila adui wa jamii yako, kila adui wa makusudi ya Mungu, Mungu ahukumu.
At the same time as they are judged, I came to announce there is a time of upliftment, because when your enemies are confused, when your enemies are scattered, when your enemies are tormented, God changes things.
Wakati huo wanapohukumiwa, nimekuja kutangaza kuna wakati wa kuinuliwa, kwa sababu wakati maadui yako wametawanyika, wakati maadui wametawanyika, wakati maadui wameteswa, Mungu anabadilisha vitu.
He says in the same book, he says when Moses went there,
Anasema katika kitabu kile ambacho hakikuwepo, akiongea na Mungu, ikatokea mahali
speaking to God, it came a point where now he came down and God did write on the tablets with his own hand.
akashuka chini, Mungu akaandika vipande vya mawe kwa mkono,
The information to lift him up.
habari ya kumwinua.
When the hand of God comes of upliftment, he rewrites your name.
Kidole cha Mungu kinapokuja kukuinua, anaandika jina lako, anaandika jamii yako, anaandika elimu yako,
He rewrites your family. He rewrites your education. He rewrites your calling.
anaandika mwito wako, anaandika kila kitu.
He rewrites everything. The story changes from negative to positive.
Hadithi yako inabadilika na kutoka hasi hadi inakuwa bora.
When I was coming along from South Africa, I passed in one home where the child was very sick.
Nilipokuwa natoka Afrika Kusini, nikilipitia nyumba moja mahali mtoto alikuwa mgonjwa, tukaanza kuomba.
We started praying. Before that, they took that child to the doctor.
Kabla hapo walimpeleka mtoto yule kwa daktari, wakasema mtoto huyu ana mashimo katika mapafu, hawezi kuishi.
They said this child has holes to the lungs and he can't survive. When I passed there in Lusaka, we prayed.
Nilipopitia pale kule Lusaka tukaomba.
When I was on my way coming, the mother went back to the doctor.
Nilipokuwa nakuja, mama alirudi kwa daktari.
When he went back, she went back to the doctor again.
Aliporudi kwa daktari, alipoenda pale,
When she went there, the doctor again checked.
daktari akaangalia tena, akasema kuna mashimo, mapigo ya moyo yako sawa, kila kitu kinafanya kazi, hakuna kitu kilichosema.
He said there is no hole there. The heartbeat is normal. Everything is working out. Nothing that was said before. I was on the way coming here.
Nilikuwa naja hapa
When the finger of God comes, what was negative is restored positive.
wakati kidole cha Mungu kinakuja, kile kilikuwa kitarejeshwa katika hali yake kawaida.
What was not happening, it begins to happen.
Kile kilikuwa kitendeki kinaanza kutendeka.
I came to announce that all the enemies of your life, all the enemies of your vision, all that has brought you down, may they be scattered, may they be pushed away, may they have no access to you, may you not be seen by the zombie.
Nimekuja kutangaza kwamba maadui wote wa maisha yako, maadui wa maono yako, wale wote waliokuleta chini watawanyike, wasukumiwe mbali, wasipate nafasi, usionekane na mazoezi.
Zombie cannot continue to use you.
Haiwezi kukutumia tena.
Nothing should continue to use you.
Hakuna kitu kinapaswa kuendelea kukutumia.
But zombie, we speak the finger of God.
Hiyo zote nanena kidole cha Mungu
Unemployment, we speak the finger of God.
kutoajiriwa, nanena kidole cha Mungu,
May door be opened.
milango ifunguke, milango ifunguke katika jamii yako, milango ifunguke katika jamii yako, maana tulipo hapa majina
May a door be opened in your family. May a door be opened in your community. Because as we are here, our names are being begin to happen.
Vitu vitaanza kufunguka, vitu vitaanza kufunguka.
Things shall begin to happen. The finger of God on you.
Kidole cha Mungu juu yako. Amen.
We need the finger of God.
Tunahitaji kidole cha Mungu.
Bishops, pastors have laid fingers on us.
Askofu, wachungaji wameweka vidole juu yetu.
Sometimes the change has not happened.
Kanisa,
But when God's hand comes upon you, you can go anywhere.
lakini mkono wa Mungu unapokuja juu yako, unaweza kwenda kokote kule, unaweza kufanya kila kitu, unaweza kupona.
You can do everything. You can be healed. We all need God here.
Sote tunamhitaji Mungu hapa.
Your family need God.
Jamii yako inamhitaji Mungu, huduma zetu zinahitaji Mungu,
Our ministries need God. Our callings need God.
miito yetu inamhitaji Mungu.
The finger of God shall fight for us.
Kidole cha Mungu kitatupigania, kidole cha Mungu kitatupeleka juu.
The finger of God shall take us higher. And I can pronounce to every one of us that higher shall we go.
Nimekuja kutangaza kwa kila mmoja wetu kwamba utaenda juu, tutaenda juu, tutapaa juu, tutapaa juu.
Higher shall we go. Higher shall we go. Higher shall we go. As the finger of God comes over us, it will take us from zero to become heroes.
Kidole cha Mungu kinapokuja juu, inatutoa chini itupeleke juu.
When the finger of God comes upon us, it will open the closed doors.
Kidole cha Mungu kinapokuja juu yetu, tafungua milango iliyofungika.
When the finger of God comes, the children that ran away from you, they'll begin to come back to you.
Kidole cha Mungu kinapokuja, watoto waliotoroka wataanza kurudi.
The wife that ran away from you, the wife that the husband that ran away from you, he shall come back to you.
Mkeo aliyekukimbia, mume aliyekukimbia atarudi kwako.
I came to leave this message that as you go home, take the finger of God.
Nimekuja kwamba unaporudi nyumbani, tembea na kidole cha Mungu.
When you have the finger of God, you can be alone, but you shall be a victor.
Unapokuwa na kidole cha Mungu, unaweza kuwa peke yako, lakini utakuwa mshindi.
When you have the finger of God, you can find the mess around, but things shall be settled soon.
Unapokuwa na kidole cha Mungu, unaweza pata uharibifu, vitu vitatengenezwa.
May I see you higher next time.
Nikuone ukiwa juu, nikuone ukiwa mbali.
May I see you far next time. May borders open for you.
Milango ifunguke kwako, milango ifunguke kwako, kazi zije kwako,
May airports open for you. May jobs open for you. May order come in your life.
mpangilio uje katika maisha yako, juu na juu zaidi, juu na juu zaidi, juu na juu zaidi, juu ya watoto wako, juu, juu ya kanisa, juu zaidi, juu ya kazi juu zaidi, juu ya fedha zako, juu zaidi,
Higher and higher. Higher and higher. Higher and higher. Over your children. Higher. Over the church. Higher. Over your worship. Higher. Over your finances. Higher. Over your difficulties.
juu ya kazi yako, toke juu ya chochote, juu ya kazi yako,
Come out. Over anything. Over your business. Over what you intend to do.
juu ya chochote unachokusudia kufanya, kidole cha Mungu kitatembea na wewe ndani ya maisha yako, tatembea na wewe kwa gari lako, tatembea na wewe
The finger of God shall move with you into your house, shall move with you into your car, shall move with you on the pulpit, shall move with you in all what you do.
juu ya madhabahu, itatembea na wewe kwa chochote kile unachofanya.
Finger.
Kidole
All you need is the finger of God.
kile unachohitaji, kidole cha Mungu.
I want us to stand up.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Finger.
Kidole,
Can you do this?
unaweza tingisha kidole hivi,
Finger.
kidole.
When you find a demon and things are scattered in your family, it's a finger of God.
Unapopata pepo ametawanya vitu katika maisha yako, tangaza kidole cha Mungu.
When you find difficulties in your office work, it's a finger of God.
Unapopata kuchanganyikiwa katika ofisi yako, tangaza kidole cha Mungu.
When you find troubles are coming around, it's a finger of God.
Unapopata shida zinakuja, tangaza kidole cha Mungu.
Finger of God will give you breakthrough.
Kidole cha Mungu kitakupatia upenyo.
Finger of God will make things happen.
Kidole cha Mungu kitafanya vitu vifanyike.
The enemies were scattered and God gave the children of Israel a breakthrough.
Maadui walitawanyika na Mungu akawapatia wana wa Israeli upenyo.
May your name be rewritten.
Jina lako liandikwe upya,
May your life story be rewritten
maisha yako yaandikwe upya
by the finger of God.
kwa kidole cha
And as it happens in that way,
Itendeke inapotendeka hivyo,
our lives shall never be the same.
maisha yetu yatabaki jinsi yalivyokuwa.
Today, I want you to look up to God and say, God, all I need is you.
Leo nataka utazame mbinguni, mwambie Bwana, ninachohitaji ni wewe.
All I need is you.
Bwana, nakuhitaji wewe.
You may be in deep difficulties.
Naweza kuwa uko katika shida kubwa,
God knows no difficulties.
Mungu anajua shida zote.
You may be in the closed dark room.
Unaweza kuwa umefungwa katika chumba kilichojaa giza.
God has no dark room.
Mungu ana chumba kilichojaa giza.
He is able to do exceedingly, abundantly, above all that you may think and you may ask.
Anaweza kufanya juu zaidi na tena zaidi ya yale yale yote yale unayowaza na unaweza omba.
May our lives change today by the finger of God.
Maisha yetu yabadilike leo kwa kidole cha Mungu,
By the finger of God. I want you to lift up your hand.
kwa kidole cha Mungu. Inua tu mikono yako.
I want you to go through your life.
Nataka uangalie maisha yako.
I want you to see the enemies around you, that they are scattering, they are falling apart.
Nataka uone maadui waliokuzunguka, wanaokuzunguka wanatawanyika na kusambaratika.
And I want to see your life rising.
Nataka kuona maisha yako yakiinuka.
I want you to see your family rising.
Nataka kuona jamii yako ikiinuka,
Because the Lord God Almighty is here.
maana Bwana wa majeshi yuko hapa.
What is impossible with man, it is possible with God.
Kile ambacho hakiwezekani kwa wanadamu kinawezekana na Mungu.
Because He's able to take us from nothing and He makes us something.
Maana anaweza kututoa chini na kutufanya kuwa kitu,
From nowhere to somewhere.
kutoka mahali pasipojulikana na palipojulikana.
Father, we want to thank you this day.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Father, we want to worship you.
Baba, tunakuabudu.
Father, we want to appreciate you.
Baba, nataka kukushukuru kwamba maadui zetu wametawanyika leo,
That our enemies are scattering today. Our difficulties are falling aside.
shida zetu ngumu zote zinatawanyika, majina yetu yanaandikwa upya,
And our names are being rewritten. Our contracts are being rewritten.
kandarasi zetu zinaandikwa upya, taaluma zetu zinakumbukwa.
Our careers are being remembered. Take over, my God.
Chukua usukani, Mungu, kila kitu kigumu katika maisha yetu sasa, naachilia kidole cha Mungu.
Every difficult thing in anyone's life now, I release the finger of God. Whatever stopped you to move, I release the finger of God.
Chochote kinachokutatizika, tangaza kidole cha Mungu.
Whatever stood still, that is stagnant, I release the finger of God over this church, my God, over our churches we are coming from.
Chochote ambacho kimekusimama, kinachosimama, naachilia kidole cha Mungu juu ya kanisa hili Bwana, juu ya makanisa yetu, kidole cha Mungu kipigana vita vyetu, kipigane vita vyetu.
And the finger of God fight our battles, fight our fight. And the finger of the Lord pave way in our lives.
Chochote kile ambacho kiondoke katika maisha yetu, kidole,
Finger. I want you to press a finger of God over my life,
nasema uombe kidole cha Mungu juu ya
Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, we thank you for your visitation, that we are coming out of this house with your finger in Jesus' name.
Baba, tunakushukuru kwa kututembelea, kwamba natoka nyumba hii na kidole chako, kwa jina la Yesu.
God richly bless you.
Bwana wabariki sana.
God richly bless you.
Bwana wabariki sana.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya sisi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. You can put your hands together.
Unaweza kuweka mikono pamoja.
Yeah. Thank you, man of God,
Asante mtu wa Mungu
for a good word.
kwa neno la wakati.
May you have your seats
Tuchukue viti vyetu
as we prepare ourselves to give an offering.
tunapojiandaa kumtolea Bwana.
In afternoon, we have a section
Mchana tutakuwa na kipindi cha uvuvio.
of revival. Make sure you don't miss revival.
Hakikisha kwamba hukosi mkutano wa uvuvio na Bwana atakubariki.
And God will bless you. We are about to go for a lunch.
Tutaenda kupata chakula cha mchana
And God will bless us all.
na Mungu atatubariki.
Make sure you take a plate of food,
Hakikisha kwamba umepata sahani ya chakula
and also God will bless you.
na Mungu wa mbinguni atakubariki.
We want to give out our offering.
Nataka kutoa dhabihu zetu.
Maybe you are here, you require an envelope of tithe.
Labda uko hapa unahitaji bahasha ya fungu la kumi, unaweza kuja ukachukua bahasha.
You can come and pick. You need an envelope of thanksgiving for the Father God has brought unto us.
Unahitaji bahasha ya shukrani kwa umbali ambao Bwana ametuleta,
You can come also and pick.
unaweza kuja ukachukua.
You have any other form of giving
Una utoaji wa aina nyingine yoyote ile
that requires an envelope, you can come and pick one.
inayohitaji bahasha, unaweza kuja ukachukua moja.
Our envelopes are here for tithe,
Bahasha zetu ziko hapa kwa fungu la kumi,
for other purpose of giving.
kwa makusudi mengine ya kutoa,
You can come and pick one, and God will bless you.
unaweza kuja ukachukua moja na Mungu wa mbinguni atakubariki.
You can bring out your offering.
Unaweza kutoa dhabihu yako
For those who are giving it through phone,
kwa wale wanaotoa kupitia simu.
you can write this number 0702
Unaweza kuandika nambari hii
413 434.
0702 41 3434,
0702
0702
413
413
434.
434.
Others can bring their offering.
Kama uko na dhabihu yako basi unaweza leta hapa mbele.
Akiwa enzini, mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa maishani mwangu, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Unaweza kusimama kwa miguu yako
We can be on our feet
tuombe kwa ajili ya sadaka.
as we pray for the offering.
Baba, katika jina la Yesu,
Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus,
tunakushukuru kwa ajili ya matoleo.
we thank you for the offering.
Wewe ni Mungu uliyenena kwa neno lako,
You are the Father that spoke in your word
ukasema tutakapokuja katika hema ya kukutania
that whenever we come into your house, we shouldn't come empty-handed.
tusije mikono mitupu. Na sisi tumekuja na zaka zetu na sadaka zetu,
We have come with our offerings and with our tithes.
tumezileta mikononi mwako.
We have brought them in your hands.
Ulisema kwa neno lako utazuia mharibifu,
Said in your word you are going to rebuke the devourer.
ukasema kwa neno lako utatubariki mjini, ukasema utatubariki hata mashambani.
Said in your word that you are going to bless us in the city and in the country.
Tunaomba kila mmoja aliyehusika kutoa mchana wa leo, Bwana Yesu ukambariki sawasawa na neno lako.
Pray for each and every person that has partaken in giving this afternoon. The Lord will bless them according to your word.
Jidhihirishe Bwana siku ya leo, na sifa na utukufu utakapotenda, hatutasahau kukurudishia.
Reveal yourself this day. And glory and honor to you. As you do this,
Tunakushukuru pia kwa ajili ya chakula cha mchana, tunakileta mikononi mwako.
thank you for the food. Bring it before you, Lord.
Tunaomba ukakitakase na ukakibariki, tutakapokitumia kikawe cha faida kwa miili yetu, na ni kwa jina lako takatifu tunaomba hata na kuamini.
Pray that, Lord, you sanctify and bless it. As we partake of it, it shall be a blessing. In Jesus' holy name, we pray and believe. Amen.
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 Saa 7:30 tutakuwa tunaanza mkutano wetu wa saa 8.
We are going to start our revival at
Kwa ajili tuko na wageni ambao watakuwa wanarudi mapema leo.
1:30. We have visitors that are going to leave early today.
Wengine ni guest speakers.
Some of them are wageni wetu wahubiri.
Ninaomba tuweze kurudi mapema
Nitaomba kwamba tuweze kufanya haraka
by 1:30 or 1:40 tuwe tumerudi.
ili kufikia saa 7:30 au saa 8 kasoro dakika 20 tuwe tuko hapa.
Na Mungu